Naomba sasa fungua Biblia yako nzuri. Fungua Biblia yako nzuri, kile kitabu kizuri cha Marko sura ya 4, Marko sura ya 4, Marko sura ya 4 mstari wa 35, Marko sura ya 4 wa 35, nasoma katika jina la Yesu. Siku ile 35, Marko 4. Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyote vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu. Rudia nyuma yangu, rudia nyuma yangu kuanzia sasa. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwepo katika sherti, amelala juu ya mto. Wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari. Akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari. Haya, fungua tena kitabu pale cha Marko sura ya 5. Twende sura ya 5 kwa haraka. Sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Na kwa sababu nafundisha, tusaidiane kitu kimoja hapa. Kile ambacho alikikemea, alikikemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaukemea. Amina, eh? Maandiko yanasema mpingeni nani? Shetani, naye atafanyaje? Atakimbia. Si ndio hivyo eh? Si ndio hivyo watakatifu? Kwa hiyo kukimbia ni kama kukemea. Amina eh? Amina. Kwa hiyo akaupinga, akaukemea, akaupinga ule upepo kwa mamlaka, nao ukatii ile mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mambo mawili juu ya mateso yazingatie. Nitarudi kule nyuma kidogo. Tunasema mateso haya yana mambo, yana hali mbili. Wakati mwingine wako au unaweza ukajikuta tayari uko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule msomaji wangu leo alipo Matendo ya Mitume 3:2. Matendo ya Mitume 3:2. Unajikuta umezaliwa kwenye mazingira hayo. Nimesema sasa na kuonyesha zile hali mbili nilizokuambia pale mwanzo. Nimekwambia mavamizi haya kuna wakati yanakuwa ni ya ndani. Sawa sawa watakatifu. Yaani huko ndani unajikuta mambo yameshaharibika. Sijui naongea na mtu hapa. Matendo 3:2, kuna mtu Matendo ya Mitume 3:2, na mtu mmoja aliyekuwa nani? Kiwete tangu kwenye nini? Tangu tumboni mwa mama yake. Twende. Alichukuliwa na watu, na au watu walimweka katika mlango uitwao Mzuri kila siku. Ishia hapo. Tunaona wote huyu mtu alikuja kupona kwa jina la Yesu. Amina. Amina. Sasa huyu mtu nikupe tu historia yake, usichukulie kirahisi. Wakati Petro wanakutana naye na kumuinua, kumwambia hatuna pesa, hatuna dhahabu, tulichonacho tutakupa, amka kwa jina la nani? La Yesu. Alikuwa ana umri wa miaka 40. Niambie, hii familia iliyokuwa na mtoto huyu walilima, walifanya kazi, walifanya kazi. Kazi mojawapo ilikuwa ni kubeba mtoto wa aina hii kila siku, kumpeleka na kumrudisha nyumbani. 40 years, miaka 40 anateseka. Kuna watu wanajikuta wako kwenye hayo. Sawa sawa jamani, eh? Sawa sawa jamani. Sawa sawa. Yesu anajikuta yupo kwenye nini? Sasa kama tunaenda pamoja, nilisema ni mwaka wa kukufundisha neno. Yesu na wanafunzi wanajikuta wako kwenye nini? Kwenye dhoruba. Kila kitu kiko vizuri, safari imeanza vizuri, Kristo mwenyewe yupo vizuri, na akasema endeleeni, mambo ni mazuri, mimi nalala. Sawa sawa takatifu, sawa sawa takatifu. Ghafla shida inawapata, hawahusiki vyovyote wao na ile shida. Ni wao walileta upepo? Kuna kosa walifanya ukatokea upepo?
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati mashambulizi au uvamizi wa nguvu ya giza unaikuta mtu binafsi, familia au taifa bila hata wahusika kujua. Daudi anapita kwenye kipindi cha njaa miaka 6 bila yeye kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Amin. Na watu wake hawajui mpaka alipomtafuta Mungu akamfunulia kwamba kuna watu walitengeneza hiyo shida kabla yenu. Naomba katika jina la Yesu, kama kuna mateso unapitia au familia yenu inapitia, watu wenu wanayapitia bila nyie kujua, mmejikuta humo, Bwana awatoe leo katika jina la Yesu. Wakamwambia hatuna pesa, hatuna dhahabu, kwa jina la nani? La Yesu, inuka. Amina watakatifu. Jina la Yesu lina uwezo wa kukuondoeni, kutuondoa kwenye hali yoyote ambayo tumewekwa kwa nguvu za giza leo sasa, katika jina la Bwana. Kuendelea kubaki huko ni maamuzi yako, lakini na hii ni kwenye dhoruba. Lakini uvamizi wa pili, eneo la pili ni unaweza familia ikakaliwa na madudu, sawa sawa takatifu, kwa mashambulizi au uvamizi unaotoka wapi? Nje. Nje. Yaani mko salama na mnaona kabisa, mnaona kabisa shambulizi linakuja kabisa, mnaona. Na moja ya kazi yetu wachungaji huwa tunadili sana kwenye eneo hilo, kuwaonyesha kabisa tunaona. Wakati mwingine yanakujaga, yanatufuataga yenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwahi kukufundisha mwaka juzi nadhani, jiepushe kutafuta matatizo. Yaani matatizo unaweza kuyaepuka, yaepuke. Yafanye nini? Yafanye nini? Yaepuke. Usiyatafute, yanakujaga menyewe. Sasa licha ya kuja menyewe, wengine we. Sasa cha muhimu hapa ni nini? Naongelea uvamizi wa nguvu ya giza kutoka nje. Cha muhimu ni nini? Cha muhimu ni vile, sawa sawa jamani, inategemea zaidi. Inategemea nini? Sema inategemea zaidi. Inategemea zaidi hali yako ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Inategemea zaidi hali yako ya kiroho kwa haya yanayotokea nje. Amina watakatifu. Amina watakatifu. Amina watakatifu. Biblia inakiri wazi, nisikilize katika jina la Yesu. Inakiri wazi, inasema hivi kwenye Yohana, I think sura ya 10, Yohana sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza. Nisome Yohana sura ya 10 mstari wa kwanza. Yohana sura ya 10 mstari wa kwanza. Mtu wa media au mwenye kusoma nisomee haraka. Yohana 10:1, naomba nisome mwenyewe kwa jina la Yesu, maana nimeshaipata kwenye mic. Anasema hivi, Yesu akawaambia, amin amin nawaambia, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni nani? Ni mwivi, naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Nimekwambia mengine huwa yanakuja, na moja ya tabia za shetani ndio hii sasa. Hii ya pili. Huwa agongi hodi kukuletea matatizo, kuleta uvamizi. Huwa akuulizi mapepo ya kuoji, mamizimu hayaulizi tuvamie tusivamie, tuingie tusiingie. Ni Yesu peke yake ndiye huwa anauliza. Neema tu ndio inauliza. Anasema tazama nabisha nini? Odi. Sawa sawa, eh? Sawa sawa. Ili iingie lazima wewe ufungue nini? Mlango. Mema huwa yanapiga odi, huwa hayakuvamii. Baraka huwa zinapiga odi, huwa hazikuvamii. Lazima utashi wako uhusike. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Nimekuwekea mbele yako uzima na nini? Mauti. Chagua nini? Uzima ukaishi. Lakini naomba nikwambie, matatizo au mapepo au mamizimu yenyewe yanaitwa mwivi, hayapigi odi wala hayapitagi mlangoni. Lingine linapita dirishani, lingine litapita juu ya ukuta, lingine litatoboa hata ardhi liingie. Bwana Yesu asifiwe sana. Muulize Ayubu, kuna lililopiga odi? Amekaa anaambiwa tayari kashavamia, kapita ukutani, watoto wamekufa, amezubaa tayari, mwingine amepita huku, magonjwa yameanza tayari. Inategemea na hali yako ya nini? Ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mgerasi anavamia ile konvoi ya Yesu, wote mliona nini kilitokea. Unadhani wanafunzi walishtuka? Sawa sawa. Yesu alicheka naye.
Yesu alicheka naye? Yesu alimwachia afanikishe lengo lake? Naomba nikwambie, alikusudia mabaya, lakini nguvu ya Mungu iligeuza katika jina la Yesu. Na kuombea leo katika jina la Bwana, wewe ambaye tunatembea kwenye series hii mpaka Ijumaa, kama kuna uvamizi wowote wa adui, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya watakatifu. Hauna, sio fungu lako na hauna sehemu kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Upepo uliivamia mashua, amina. Wote mliona nini kilifanyika. Kitakachokusaidia dhidi ya uvamizi wa aina yote, wa mizimu, wa mapepo, wa maruani, sio kilio, sio chochote, ni uelewa, ni hali ulionayo katika Kristo, na msaada pekee ni kulitumia jina la Yesu ipasavyo. Kwa jina la Yesu ondoka, sio fungu langu. Sasa usipoyajua utalala nayo, utaishi nayo. Na moja ya tabia za nguvu za giza au mapepo, hata siku moja, hata siku hii moja, huwa kile unachokiona sio tatizo. Yaani wewe usije ukatishwa ukavurugwa na uvimbe unaoona kwa ndugu yako, umeingia chaka. Yesu akamwambia, pepo atokapo mtu na anaporudi, huwa anarudi akakuta ile nyumba inaingilika, huwa anafanyaje? Anarudi wapi tena? Kule aliko tokea, yani huko kwenye kuzimu. Alafu akifika kule anaenda kufanya nini? Kutoa tangazo kwamba kuna mlango uko wazi. Ataenda kubeba wengine wenye nguvu zaidi yake mara ngapi? 7, na wenye nguvu kuliko yeye mara ngapi? 7. Sasa yalikuwa mapepo 200. Kwa mfano yale ya Mgerasi yangetoka, yule Mgerasi angekuja kurudia, angekuja kufungua mlango. Bwana asifiwe sana. Angeingiliwa na mapepo mangapi? Ndio maana umepata neema ya kuamka, ya kumjua Kristo. Anasema kumbuka ni wapi ulipoangukaga ukatubu. Sawa sawa takatifu. Yaani usijitoe akili. Umeokoka leo unacheza cheza tu hapa. Bwana asifiwe. Shetani akaja teke teke teke. Wewe usisahau ulikuwaga mwizi. Usisahau ulikuwaga nani? Mwizi. Maana yangu ni hii. Siku yule lile roho la uwizi likipata nini? Nafasi, huwa aliingii peke, litabeba na wengine mara 7. Huwa visivyoonekana ni vingi zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina watakatifu. Amina watakatifu. That's why maandiko yanasema usimpe shetani nini? Nafasi. Narudia tena. Ndio maana anasema usimpe shetani nini? Nafasi. Na nafasi unaijua. Nasi tukizungukwa na wingu kubwa la mashahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuikimbie, tukae mbali na nini? Na ile dhambi ituzingirayo. Kwa nini? Unajua mimi ni mwizi, nimeokoka. Amina. Amina jamani, kaa mbali na vitu vya watu. Kuna mtu anaokoka anajaa roho, akinena hapa pepo linatoka. Yaani kabla hajagusa mgonjwa mwenye pepo, pepo linafanyaje? Linatoka. Lakini mpe pesa yako. Mwambie chukua 10,000 nipelekee, kuna ndugu yangu yuko pale, wapi pale? Ibn Zamata, sikufichi. Hata akiifikisha alishaiba mara 3 ndio ikafika ile 10,000 yako. Wewe kaa mbali na pesa. Bwana asifiwe sana. Wewe ulikuwa mwizi, ndio dhambi inakuzinga hiyo. Kwa jina la Yesu usijitoe akili. Wewe ulikuwa changudoa wala kutupa changudoa. Kaa mbali na wachepukaji wenzao. Nyie ni moto mara moja, jino moja tu mmenyoosha. Maana huwa ayarudi hivyo. Tumeelewana kwenye haya mambo mawili. Nimesema inategemea hali yako. Kuna ushambulizi wa nje na ushambulizi wa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina takatifu. Kuna wakati ya wa ndani ni yanakukuta, yani unajikuta ulizaliwaga umo. Sawa sawa, eh? Nikwambie hata umo tunaweza tukaituliza hiyo dhoruba katika jina la Yesu. Jifunze kutumia jina la Yesu effectively. Amina. Mwambie Bwana, nimejikuta kwenye hii merikebu kama wewe Bwana ulivyojikuta kwenye merikebu iliyovamiwa na upepo, na mimi nanyamazisha hii dhoruba inayotembea kwenye familia ya kina Kubena katika jina la Yesu. Mwambie mwenzio usimpe adui nafasi katika jina la Yesu. Usiruhusu nafasi kwenye familia katika jina la Yesu. Mwambie bila kumwogopa. Sasa nisikilize, kama tuko pamoja mpaka hapo katika jina la Yesu. Mimi ninachagua kutokuruhusu nafasi kwa namna yoyote kwa adui. Nimekwambia hali yako ya kiroho ni ya muhimu sana.
Sana sana sana, kwa sababu adui ni mvamizi, huwa ajali uko tayari au haupo tayari. Ndio maana utashangaa mtu ameokoka lakini anavamiwa na mapepo, sawa sawa, eh? Au ana mavitu ya ajabu ajabu. Uvamizi haujali u katika hali gani. Sasa dalili za muhimu za kupagawa, sawa sawa, eh? Kupagawa huku kulingana na kile kitabu cha Marko 5:1-7. Nitakupa mambo matatu muhimu. Dalili ya kwanza kulingana na fundisho la yule Mgerasi, tunasema ni kujitenga na kila kilicho cha kimungu, yaani uhai, kujitenga na kila cha kimungu, uhai, na kuambatana au kujishikamanisha mara kwa mara na vilivyo vya mauti. Mathayo 26:14, Mathayo 26:14, Mathayo not Mathayo, achana na hiyo Mathayo, hiyo utasoma baadaye, utasoma kwa muda wako. Naomba niongee hapa. Tunaona kwenye andiko hili, maandiko yanasema huyu mtu alipopagawa na yale mapepo, cha kwanza alienda kukaa wapi? Makaburini. Na akibadilisha mazingira alikuwa anakaa wapi? Milimani. Nisikilize katika jina la Bwana. Kuna vitabia ni vidogo, kuna vitu mnawezekana unaviona ni vya kawaida, lakini my brother, unaelekea kwenye uharibifu. Dalili ya kwanza ni kujitenga na kila kilicho cha kimungu. Utamuona mtu kwenye familia au kwenye jamii au wewe mwenyewe. Nisikilize, dalili ya kupagawa au kukaliwa na umizimu kwenye familia, mtu binafsi, jamii, taifa. Roho ya kwanza, dalili ya kwanza ni kujitenga. Akajitenga, akaenda kukaa makaburini, akawa analala makaburini. Unaweza usielewe ukiwa unafikiria makaburi ya Ngokoro kwamba alikuwa anafukua. Hapana, makaburi ya Israeli yalikuwa wanachonga mapango ya miamba, sawa, eh? Alafu wanazika, wanafunika na jiwe. Baada ya muda watu walikuwa wanaweza ukafungua na ukaingia. Kwa mfano kaburi alilozikwa Yesu, si mnajua lilikuwa wazi? Lilikuwepo la Yusufu, akamzika. Ni kujitenga. Hii roho, nimekuambia kitabu cha Mwanzo nitakisoma kwa kichwa. Maandiko yanasema, anasema yule nani yule aliye nani aliyepagawa na maroho machafu, Adams, ni Adams, no, Kaini, si ndio takatifu? Sura ya 4 anasema Adamu akamjua mkewe Hawa, naye akapata mimba. Hapa inasema hivyo hivyo, hivyo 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 akazaa. Okay, akapata mimba akamzaa Kaini, akasema nimempata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake akamwita Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima wa nini? Wa ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi ya sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake kama sehemu zilizo na sehemu zilizo nona nona za wanyama kwa Bwana. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Kaini akaghafilika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini una ghadhabu? Yakatokea yaliyotokea, lakini mwisho tunaona alimuua ndugu yake, alimuua ndugu yake. Anasema Bwana alipomuua ndugu yake, mstari wa 10, Bwana akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Hata sasa umelaaniwa wewe katika nini? Ardhi uliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapo ilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na nini? Na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imekuwa kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa nini? Wa ardhi. Nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Hata itakuwa kila anionaye ataniua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Dalili ya kwanza ya uvamizi wa roho chafu, Bwana Yesu asifiwe sana, au mapepo au mizimu, mimi naziita roho chafu, ni Hali ya kujitenga, yaani ile nguvu ya uharibifu huwa inakutenga, unajikuta unajisikia salama ukiwa peke yako na mambo yako mwenyewe mwenyewe. Unaweza ukashangaa kanisa linasema kesho tutakuja kufanya usafi, wewe peke yako unaona huyu mchungaji naye anatuburuta buruta bwana, yaani hili kanisa hili. Bwana asifiwe jamani, yeye tunaelewana watakatifu. Roho ya kujitenga, kujiona wewe ni bora kuliko hakuna mwingine. Haleluya. Roho ya kujitenga. Tunaona Mgerasi alipopagawa, cha kwanza alijikuta anajitenga, anakaa makaburini, mahali pasipokuwa na watu. Naomba jichunguze sana. Elia alipoanza naye kukaa peke yake, mnakumbuka? Mnakumbuka? Naye alipoanza kukaa peke yake, ni mamizimu yale alimvaa, akajikuta badala ya kwenda mahali Mungu anamtuma, ameenda akaingia kwenye nini? Kwenye pango. Alitokewa na nani mle? Na alimtokea yote, ni vile tu neema ilikuwa nyingi. Moto ukashuka, na ole wake angekosea bibi pale aseme Bwana asema, ule moto ungempa kibandiko ya kutosha. Tetemeko lika, lakini katika yote Bwana kwa Mungu alipomtokea cha kwanza anamwambiaje? Toka nje. Bwana asifiwe sana. Alipotoka nje akakutana na sauti ya Bwana. Huko nje akakutana na nani? Na Obadia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kana watu katika jina la Yesu. Unawahitaji watu katika jina la Yesu. Hata Yesu ili aanze kazi akukaa peke yake mlimani. Ili aanze kazi alitoka mlimani peke yake, akaenda waliko watu na akaambatana na watu, na kazi ikaenda kwa jina la Yesu. Bila nyie mimi sio chochote hapa, ila nikiwa na nyie nakuwa chochote. Sema amina katika jina la Bwana. Ila roho mbaya ikianza, utajikuta unaanza tu kwa mchungaji, unaanza ndio kwa peke yako. Ukiingia hata kanisani naona mchungaji hata kumsogelea huwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anza akataa hiyo roho, loneliness spirit. Wameua manabii wote, nimebaki peke yangu. Bwana akamwambia nyamaza kimya, ninao kama wewe elfu ngapi? 7. Shut up. Acha kiburi. Mimi ni Mungu, njia zangu ziko juu, sioni kama unavyoona wewe. Anania anaambia nenda, nimekutuma kwa Paulo, ni Paulo, si ndio? Anasema mtu yule ninamjua, hatuwezi kumwendea, ni mbaya. Tena mikononi mwake ameshika nini? Waraka. Akamwambia ndio, ni kweli ni mbaya, nimesema nenda, kile ni chombo changu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kataa roho ya kujitenga na wengine katika jina la Yesu. Kataa roho ya kutokuambatana na wengine katika jina la Yesu. Maandiko yanasema wala msiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine. Wengine wapi? Watakatifu. Abudu na wenzio, shirikiana huduma na wenzio, fanya kazi ya Mungu na wenzio, utaenda mbali katika jina la Bwana. Sema nakataa roho ya ubinafsi katika jina la Yesu. Kila mtu unamuona ni mbaya kwako. Kaini anamwambia Mungu, kila anayeniona atafanyaje? Atafanyaje? Ataniua. Baada ya kutoka kwenye uwepo wa Mungu alikuwa anaona kila mtu anataka kumuua. Haleluya watakatifu. Haleluya watakatifu. Tabia ya pili, dalili ya pili ya familia au jamaa au mtu anayekaliwa na hema nguvu zaidi ya hiyo niliyokuambia, na ingine wanataka maandiko, utasoma kitabu kile cha Matendo 26:14. Hata Yuda alipoanza kuharibikiwa, ishara ya kwanza alianza kukaa, alipoingiliwa na ile roho tu, utaona alijitenga na wanafunzi we. Alipojitenga tu wajamaa wakamkamata, we tunamtaka yule. Pale pale alishindwa kujisalimisha, alikubali na akachukua mlungula. Lakini kwa taarifa yako, angekuwa na wenzie asingeweza kupatikana. Hata Eva alipopatikana na adui ni alipokaa mbali, alipojitenga na nani? Na Adam. Labda alimuona Adamu ni mkorofi, aliona hivi, akajiona yuko safi, na alipokaa peke yake ndipo adui alipata nini? Nafasi. Naomba nikwambie tabia, wewe ni Mkristo, hauko kwa wamama, ni kijana, haupo kwa vijana, ni baba, hauko na wababa, unakoelekea ni pabaya. Rafiki yako Mgerasi amekutangulia, mtumie kujifunza. Yesu ametupa hicho kielezo kikusaidie. Namba 2, tabia ya watu hawa huwa wanakuwa ni watu wasio na maana. Sema watu wasio na maana. Neno la mwaka fulani lilihubiri nasema jiepushe na watu wasio na maana katika jina la Yesu. Haleluya watakatifu. Watu wasio na maana. Na Mgerasi alikuwa ni mtu asiye na maana. Hapa aisee ni pagumu, nitakwambia hata kama unakasirika. Watu wasio na maana, watu wasio na maana wana sifa zifuatazo. Na ukisoma kitabu cha Samuel 3:28 29, watu wasio na maana, watu wasio na maana, watu wabaya, watu wasiofaa, watu wasio hivyo na hivyo. Samuel wa pili sura ya 3 mstari ule wa Wa 28. Kuna mtu ameweza kunionea hapo? Samueli wa pili 3:28. Naomba nisome mwenyewe kwa haraka katika jina la Yesu. Samueli wa pili 3:28 anasema hivi. 28 anasema hivi. 28. Hata baadaye Daudi aliposikia akasema, mimi na ufalme wangu hatuna hatia milele mbele ya Bwana kwa sababu ya damu ya nani? Ya Abneri mwana wa Neri, na imwangukie Yoabu kichwani pake na nyumba yake ya baba yake. Tena hiyo nyumba ya Yoabu isikose kuwa na mtu mwenye kutoka damu au aliye na ukoma au mwenye kutegemea fimbo au mwenye kuanguka kwa upanga au mwenye kuhitaji chakula, watu wa mikosi na kadhalika. Inatamkwa hilo ni fungu la nyumba ya uzao wa nani? Wa Yoabu. Bwana asifiwe sana. Huyu inaonekana ilikuweje wakawa hivyo? Tunafahamu Yoabu aliingiza kizazi chake kwenye kundi lisilofaa. Sawa sawa. Aliporuhusu ile tabia ya kukosa utii na uaminifu kwa Daudi, Daudi anamwambia hivi, yeye anafanya kinyume. Usimuue Absalomu, akaenda akamuua Absalomu. Usifanye hivi, akaenda akafanya hivi. Akaenda akamuua Abneri, damu ya Abneri. Akaingia kwenye kundi hili. Watu hawa, narudia tena, dalili ya pili ya kukaliwa na mapepo ni haya mavitu yasiyofaa. Unashangaa kwenye familia, kuna familia, kuna wagonjwa. Ukikosa mgonjwa utamkuta mtu ana tatizo hili. Ukikosa, yani kuna vialama alama vya ajabu nimevisoma hapo. Mimi nikwambie, haya sio fungu lako katika jina la Yesu. Uyaonapo haya inuka katika jina la Bwana. Muyaonapo haya simameni na muyakatae katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya watakatifu. Mimi naomba usikumbatie vitakataka hivi. Vitakataka hivi. Na ili unielewe, usione kama nasoma upande mmoja. Kwa muda wako utasoma Wafalme Tito 1:2, Tito 1:2 anasema kabisa juu ya wale Wakrete, anasema Wakrete ni watu wasiofaa, tena wavivu, tena sijui nini, hata nabii wao alitabiri. Agano Jipya. Bwana asifiwe sana. Narudia tena, ishara ya kukaliwa na maroho, utajikuta katikati ya watu wanaojielewa kuna mtu familia haijielewaki. Katikati ya Wakristo wanaojielewa, wanaoenda mwelekeo fulani wa maendeleo, wa mabadiliko, utashangaa kuna Mkristo yuko hapo hapo, hana habari, ni kama jiwe lisilopikika. Yaani nyie mnapiga hatua, yeye amesimama anawaangalia tu, mtu asiyefaa. Naomba hiyo roho itoke, na nikwambie sio fungu lenu nyie watu wa Rehobothi, katika jina la Yesu. Ishara ya pili ya kukaliwa au kuatamiwa na manguvu ya giza ni jamii au familia inajaa watu wasiofaa. Mgerasi alikuwa ana mama, ana kaka, ana dada, nisikilize katika jina la Yesu, lakini wote hakuna aliyemuhitaji hata huyu. Mimi na maisha yangu na watoto wangu, macha hiyo maneno. Jamii inakuhitaji kama una kitu cha kimungu, kama una mafuta ya kimungu, utake usitake watakuhitaji. Nasema tena, Yesu anakufa, jamii yake ilikuwa inalia msalabani, maana walikuwa wanamuhitaji. Mpaka anamwambia Yohana, muangalie mama, maana yake angalia familia. Familia inaondoka inalia, ilikuwa inanihitaji. Anasema mwenyewe, nyie mnanipenda kwa sababu mnakula mikate. Wewe usituambie, usijitetee eti mimi nimeokoka hivi. Hapana. Dalili mojawapo ya kwamba unakoelekea umeatamiwa, umekaliwa na maroho machafu ni ile hali unajikuta jamii haikuhitaji, hakuna anayekuhitaji. Kwa lugha nyepesi unanuka. Nani Warumi anasema ile 9:3 ana 3:27 anasema wamepotea, wameoza, hawafai. Bwana asifiwe sana. Amina jamani. Lakini wote tunakuja kuhesabiwa haki bure kwa njia ya Kristo Yesu katika jina la Yesu. Naomba nikwambie, neema ya Mungu ipo kukurudishia thamani yako katika jina la Yesu kama utajielewa. Amina watakatifu. Unaweza ukakuta mpaka mtoto wako hakuhitaji, uliyemzaa, watu hawakuhitaji, kanisa halikuhitaji. Unaingia kanisani unashangaa ukitoka hakuna mshirika hata mmoja, hata anayekufuata kukupa Bwana asifiwe. Yaani unaingia peke yako na unatoka peke yako, na watu hakuna anaye mind juu kwamba ulikuwepo au hukuwepo. Hata mchungaji hana habari na wewe. Sio dalili nzuri, ni dalili ya uvamizi. Nimekuambia kuna uvamizi wa ndani na unaotoka nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi tuko pamoja hapo kwa jina la Yesu? Usijitetee kwamba mimi, naomba nikwambie tunakuhitaji.
Na unahitajika, una vitu vya kimungu kwa ajili ya wengine. Sema amina kama unanielewa. Lakini ya mwisho nitaifafanua Ijumaa, sio nzuri sana, inaumiza na inatia uchungu kidogo. By the way, hapo hapo naomba kwa muda wako usome Nyakati wa Kwanza 12:32. Nyakati wa Kwanza 12:32. Utaona familia, utaona vile ambavyo tulitakiwa tuwe. Biblia inasema na wana wa Isakari, watu wenye akili, watu wenye akili na maarifa. Wakati Biblia inatuonyesha Wagerasi mtu asiyekubalika, Biblia hiyo inatuonyesha wana wa Isakari watu waliokubalika, ambalo ndio fungu letu katika jina la Yesu. Sema amina kama tuko pamoja. Namba mwisho, ya mwisho utaenda kuitafakari, tutaichambua Ijumaa. Tunasema ni self destruction. Hii ni mbaya sana, sikusemi lakini nitaisema, na ninapoisema naomba unielewe, sikusemi wewe hata kidogo. Hii ni dalili mbaya sana kudhihirisha ukaliwaji wa hali ya juu wa maroho machafu kwenye jamii. Nimemkwambia ya kwanza, roho ya kujitenga. Nataka mambo yako, unajisikia raha ukiwa peke yako, na unajisikia unakosa utulivu ukiwa na watu wengine, unakimbia makaburini, unaenda kukaa peke yako, watu hawakuhitaji na hakuna anayekufuatilia. Unashangaa unakaa mjini mwezi mzima, mamako hajakutafuta hata kwenye simu, ndugu zako hawajakutafuta, hakuna mtu anayekutafuta hata anayekusalimia. Unaingia kwenye umesha, nakwambia ni dalili mbaya. Dalili ya mwisho ni self destructions. Unafikia hatua, Biblia inasema yule Mgerasi akawa anachukua nini? Mawe, sawa sawa. Anafanyaje? Anajikata. Anajikata, alafu anapiga kelele. Si kwamba haumii, anapiga kelele. Unapitia vitu fulani vinakutesa, sawa sawa, eh? Vinakuumiza kabisa, hali fulani watoto wanapitia, unaona wanangu, unaumia, unalia, unateseka, unaumia, mbona iko hivi, mbona iko vile. Naomba usijitie nguvu na usijipake mafuta kwa mkongo wa chupa, sio ishara nzuri. Kwa fundisho hili la mistari mifano miwili ya mwanzo, Marko 5:1-7, alikuwa anaumia lakini hakuna chochote kilichokuwa kinatokea kwenye maisha yake. Yaani ana nguvu za kukata minyororo, sawa sawa, eh? Ila hana nguvu za kujilinda asiumie. Sijui tuko pamoja? Tuko pamoja? Ana nguvu, ana hisia za kusikia anateseka, analia, lakini hana uwezo wa kuzuia yale mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa na unakuja, kuna Wakristo wako kwenye masatasi hii. Unapita kwenye jaribu na unalijua. Na unajua kabisa hii sio namna yangu. Mpaka na machozi yanafanyaje? Yanatoka. Lakini hauna mpango. Hata tukikuonya unaweza ukasema tunakufuatilia. Na nisikia vizuri? Ukimwi upo. Sawa sawa takatifu. Sawa sawa takatifu. Lakini utakuta mtu anafanya uzinzi. Nachunguza wazinzi wote ni watu wa ajabu sana. Fuatilia watu wote walio kuzinzi. Hata wewe kama ulizini, kumbuka hata kama ulikumbuka kujikinga. Kumbuka hata kama ulikumbuka kujikinga. I'm telling you, kumbuka. Kuzuia hata ndio hii self destructive. Yaani unajimaliza huku unajiangalia, alafu hakuna hatua unachukua. Una tabia fulani ambayo inakuharibia mahusiano na watu, sawa sawa. Na unajua watu wanaichukia kwa sababu ya mdomo, lakini bado unajikuta, yani kadri siku zinavyoenda hali inakuwa mbaya zaidi. Una namna fulani ya maisha inayokuharibia mahusiano na mume wako au na mke wako. Unaijua kabisa hii ndio inavuruga mahusiano yangu na mke wangu na mume wangu, lakini bado unajikuta unaendelea. Kadri siku zinaendelea huna unachokifanya. My brother, hapo kuna mkono wa mtu na mtu mwenyewe ni shetani. Lakini kushaambia tu njia nyepesi, aliteseka miaka 40 akiweka kwenye ule mlango kiwete toka tumboni kwa mama yake, lakini siku alipokutana na jina la nani? La Yesu, aliinuka kutoka kwenye ile kifungo katika jina la Bwana. Na kuombea roho hii ishindwe kwenye maisha yako. Dalili ya tatu hiyo itafakari, nitaichambua siku nyingine. Nimekwambia self destructive, roho ya kutokujihurumia, lakini huna namna ya kujisaidia. Mtoto wako anakufa unaangalia, mtoto wako anapotea unamwangalia, mume wako anapotea unaangalia, mke wako anapotea unaangalia, biashara inakufa unaangalia inakufa, na unaona kabisa hii inakufa na mwakani haifiki. Naomba nikwambie, na bado unaona mambo yako sawa, unalala unaamka, wewe sio mzima. Kuna kitu kigeni kimekalia maisha yako. Simama kwa jina la Yesu.
Kimekalia maisha yako. Nyosha mkono juu, mambo matatu. Sema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu niliwekwa kwenye nchi. Sema Bwana, umeniweka kwenye nchi pamoja na watu, tukutumikie, tulitumikie shauri lako. Naomba Roho Mtakatifu niondolee roho mbaya ya ubinafsi. Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, kama ulivyomwambia Eliya asiwe peke yake, ana wengine 7,000 umejisazia wanaofanana na yeye, akapata nguvu akitambua na wengine, na akatoka nje akakutana na mmoja wapo anaitwa Obadia. Naomba Roho Mtakatifu nisaidie na mimi nitoke kwenye shimo hili nililojiweka au nililowekwa, nipone Baba na roho chafu. Ninakataa shambulizi hili, ninakataa shambulizi hili katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninaomba nisaidie kwenye jambo la pili, nisaidie kwenye jambo hili, roho ya kutokuhitajika, roho ya kutokuwafaa wengine, maisha ya kujihesabia haki mwenyewe, ninaikataa kwa jina la Yesu. Kama Mgerasi alivyokaa makaburini na hakuna aliyemhitaji, jamii haikumuhitaji, taifa halikumuhitaji, hata ndugu zake hawakumhitaji. Hilo sio fungu langu. Naomba niwe faida kwa jamii, niwe faida kwa jamaa yangu, niwe faida kwa watu wangu. Ninakataa, ninakataa hapa nilipoketishwa na adui, sio mahali pangu, sio mahali pangu, sio mahali pangu, sio mahali pangu. Mahali pangu ni pale ambapo nitawafaa wengine, nitalifaa kanisa, nitaifaa familia, nitafikika kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu nisaidie. Namba 3, ninakemea roho, ninakemea roho, roho chafu ya kujiharibu mwenyewe, ya kuto kujihurumia. Wewe umeagiza tujipende, tuwapende wengine kama tunavyozipenda nafsi zetu. Baba, nitawezaje kupenda wengine kama mimi mwenyewe sijipendi? Naomba kwa jina la Yesu, roho mbaya, roho mbaya ya kuyaharibu maisha yangu mimi mwenyewe, ili hali najua na sijali, kuharibu maisha yangu, kuharibu watoto wangu, kuharibu familia yangu, kuharibu shughuli zangu, kuharibu biashara, kuharibu kazi, ili hali najua vinaharibika na sichukui hatua yoyote. Hiyo roho ya Mgerasi ya kujikata na mawe, akilia kwa sauti kubwa, lakini haikumsaidia, hakuweza kutoka. Naomba leo kwa jina la Yesu, ile nguvu, ule uwepo wa Yesu, ule uwepo wa Yesu, bila hata kuongea, alipofika pale makaburini, ulivyoathiri hali ya Mgerasi, naomba uwepo wako Yesu Kristo uliotamalaki kwenye ukumbi huu, uliotamalaki mahali hapa kwa majirani zangu, kwa jina la Yesu ukaiathiri hali yangu, uniondoe hapa nilipo, uniondoe hapa nilipo na kukimbilia Yesu, uniondolee aibu hii, uniondolee mavazi haya. Hebu kwa dakika moja tamka kitu. Gerasi alimkimbilia Yesu, Gerasi alimkimbilia Yesu, Gerasi alimkimbilia Yesu, Gerasi alikimbilia msalaba, Gerasi alikimbilia Kristo, Gerasi alimkimbilia Yesu, na alipomkimbilia Yesu mambo yake yalikaa sawa. Pale pale alifunguliwa, pale pale alikuwa salama, pale pale alianza kujijali, pale pale alianza kujitambua, pale pale alianza kufuata watu, pale pale alianza kuifuata jamii, pale pale alianza kuheshimika, pale pale alianza kutambulika. Naomba na mimi Yesu nisaidie leo, ile nguvu ilifungua Mgerasi ifungue watoto wangu, ifungue familia yetu, ifungue mume wangu, ifungue mke wangu, ifungue watu wa nyumbani, iwafungue wafanyakazi wenzangu pale ofisini, iwafungue wateja wenzangu kwenye biashara, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaamini, ninasadiki katika haya. Amen. Amen. Mambo matatu zingatia. Zingatia hayo mambo matatu. Spirit of isolation, roho ya kujitenga.
Usiipe nafasi, ikatae haraka. Ni atamio la umizimu, roho ya kutowahitaji wengine na kutokuhitajika. Usiiatamie, usiikumbatie. Hiyo ni roho mbaya ya kukumaliza. Roho ya tatu ni roho ya kutokujihurumia, roho ya kukubali maovu yanaendelea machoni pako na wewe unaona ni sawa, unanyamaza tu. Mkristo mwenzio anarudi nyuma, umuoni kanisani siku mbili tatu, unanyamaza, unapishana naye. Oh, za siku hizi huonekani, niko busy. Naomba nikwambie hiyo roho ni mbaya. Wewe hauko salama, hauko salama. Gerasi alijikata na mawe huku analia, lakini hakuweza kujisaidia. Baba, wabariki watu hawa tunapoondoka mahali hapa, walinde watu hawa, watunze watu hawa chini ya uangalizi wako, katika jina la Yesu. Kifungo chochote kilichoyashika maisha yao kwa namna yoyote, natangaza mwisho katika jina la Yesu. Mwambie huyu asimame, kwani anaketi? Katika jina la Yesu natangaza mwisho wa kutengwa, mwisho wa kuonewa, mwisho wa kudharaulika, mwisho wa kusukumwa, mwisho wa kukataliwa, mwisho wa kutokujihurumia, mwisho wa kutokuwa na maendeleo, mwisho wa kulala makaburini na mapangoni, mwisho wa kuwangiwa na kurogwa, mwisho wa kulishwa manyama ya kishirikina na kichawi, mwisho na kukaliwa na vinginevyo, mwisho wa kugandamizwa kwa aina yote, kwa jina la Yesu sema amen. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Tumeshamaliza ibada, tunamtolea Bwana, tunaondoka. Kaa chini, yarudie maandiko haya, angalia wapi pako vipi, pata uchambuzi wa zaidi, yatakufaa. Maisha ya Mgerasi hatukupewa ili tuyasome kama hadithi. Bwana ametupa maisha yale, kisa kile tukisome kitusaidie. Asiyo miongoni mwetu ndani ya kanisa la Rehoboth atakayekaliwa na matakataka hayo. Kesho Morning Glory nitaendelea kipengele kilichofuata baada ya kukutana na Yesu. Nini kilitokea? Nini kilitokea alipokutana na Yesu? Nini kilikutokea? Kuna mambo ya ajabu sana pale, nitakufundisha kesho. Amepagawa na mapepo, lakini tunashangaa alienda kumsujudia Yesu. Kapagawa na mapepo, lakini alienda kufanya ibada. Morning Glory kesho. Mungu awabariki mnaofanya kwa uaminifu. Tutaendelea kuanzia hapo. Nawatakia safari njema na mafanikio makubwa katika jina la Yesu. Hallelujah.